Tumejifunza kwa habari ya nyakati na majira tunayoyapitia katika kusudi ambalo tumeitiwa na Bwana duniani. Kwa kuna majira na nyakati, na tukasema tuna vipindi vingapi? Vitatu katika kusudi la mtu yoyote duniani. Umenielewa? Kuna kipindi cha neema, kuna kipindi cha kwenda nyikani kujaribiwa, na kuna kipindi cha uzoefu ambacho hicho nacho ni vizuri ukazingatia, kwa sababu ndani yake kuna majira na nyakati. Lakini nikakwambia ziwe nyakati mbaya au nyakati njema, majira mazuri au mabaya, Mungu huwa ana tabia kuandalia mtu atakaye kushika mkono au kukusaidia na kukuvusha, kukupeleka kwenye hatima ambayo Mungu alikuwa amekusudia kwa wakati na majira yake. Kwa mfano, utajuaje haya ni majira fulani ninayopitia? Kuna mtu anakuta anafanya biashara, lakini wakati ule anajisikia labda kuongeza kitu fulani, yaani ndani yako tu, au tusiseme biashara, unajisikia kujenga ndani yako, yani ukifanya chochote unasikia kujenga, yani nikajenga kwenye kiwanja changu. Sauti na kuhubiria ni wakati wa kujenga, wakati wa kujenga. Usipojenga, yale majira yakipita, ukitaka kuja kufanya utastruggle, kwa sababu majira huja na upako maalum, nyakati huja na upako maalum wa kukuvusha mahali fulani. Kwa mfano, wakati wa kujenga, ukaenda kumwambia mama mchungaji, naomba unisaidie matofali 1000, atakupa, kwa sababu ule upako una tabia kukaa juu ya everyone unayemwendea kwa wakati ule kutaka ule msaada. Kila kipindi kikipita, ukija kwangu hata kama na milioni 5 siwezi kukupa. Nitakwambia sina hela, mambo ni mengi, unajua nini na nini na nini na nini, yeah? Kuna majira, kila Bible inasema, nafikiri ni Mhubiri 3 kama sikosei, kila nyakati na majira yake, wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna, wakati wa kulia, wakati wa kucheka. Hizo nyakati zinapokuja huja na fresh anointing ya wakati ule. So hicho kipindi kikipita, usije ukafanya ile jambo ambalo ulitaka kulifanya, maana litakufanya ufanye kwa nguvu zaidi, utumie jasho zaidi. Lakini ukitembea kwenye majira na nyakati za kiungu, kuna kuaga na wepesi fulani, kuna kuaga na kibali fulani ambacho kinakuja kwa wakati fulani. Kuna watu huletwa kwenye maisha yako kwa majira fulani. Yale majira yakiisha, ukishavuka, hata watafute kwa simu hawapokei. Kuna marafiki wanakuja kwa wakati fulani, wakishamaliza kile walichotakiwa kufanya maisha yako, ukiwatafuta utaishia kuumia, kugombana. Kwa nini? Kile kilicholeta kwenye maisha yako kimeshapita. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So Mungu anapoachilia majira ya kuomba kwa ajili ya wasaidizi wa kiungu kwenye maisha yako, omba. Omba kama unakufa baadaye, kwa sababu hakuna kitu kinachoachiliwa kwenye ulimwengu wa roho kisichokuwa na manufaa kwenye maisha ya mwanadamu. Sio kama naeleweka?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wa Moshi tuko pamoja.
Amen.
Sema amina kubwa. Kwa hiyo leo tunahitimisha. Tunapohitimisha, omba kile kitu cha thamani ambacho unakitaka kutoka kwa Bwana. Mimi nina shuhuda, wakati tunaomba kuhusiana na wasaidizi wa kiungu, nilipokea simu kutoka Marekani. Huyo mtu sijui hata alipata wapi namba zangu za simu. Unakumbuka niliwaambia kwamba unapoomba, tulisoma Matendo ya Mitume 16:9. Tukasema kwamba Paulo alitokewa na maono usiku. Alimuona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Ina maana mpaka Paulo ameona maono, kuna mtu Makedonia alikuwa amepiga magoti anaomba kwa ajili ya msaada wa kiungu mahali fulani. Mungu akatazama ni nani ambaye anaweza kumpeleka Makedonia, akaona ni Paulo. Paulo akaona vision ya maombi ya mtu wa Moshi, alikuwa anaomba mahali. Kisha Paulo, ukisoma ule mstari wa 10 utaona anasema twalijua kwamba twatakiwa kwenda Makedonia. Twalijua kwamba twatakiwa kwenda kwa mtu mmoja Moshi ambaye anaomba kwa ajili ya msaada wa kodi, ambaye anaomba kwa ajili ya mtaji wa biashara yake, ambaye anaomba kwa ajili ya elimu ya watoto wake, ambaye anaomba kwa ajili ya afya ili Mungu amponye. Mungu anamtuma Malisa aje akuwekee mkono na unavuka katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. So Akanipigia simu akaniambia, "Pastor, nataka niachilie sadaka yangu kwa ajili ya kazi ya Mungu." Sikutaka kusema maana kulikuwa kuna zoezi fulani linaendelea, nikasema watu wataacha kufanya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sema Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Unapomuomba kwa kumaanisha, bila kubahatisha bahatisha, bila maswali maswali, Mungu ni mwaminifu, hutuma msaada from heaven. Na Mungu anapokutokea, hatokei yeye, anatuma mtu, somebody, mtu fulani ambaye anatakiwa afanye kitu kwa ajili ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kwa haya maombi ni muhimu sana, tena sana, tena sana. Mwambie mwenzako tena sana. Tena sana. Sana sana. Sana sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Na ngoja niwatahadharishe watu wa Moshi. Hichi ni kituo cha maombi, right? Make sure unakuja kuomba. Kama umekuja kwa ajili ya kuomba, omba. Usifanye mtani. Bwana asifiwe sana. Usije hapa usinzie, usije hapa ulale. Hapa hatuko kwenye ile nani liturujia whatever whatever, pana. Tunaomba kwa ajili ya maisha yetu. We are speaking things na vinatokea kwenye maisha yetu. Tunatabiri na vinatokea kwenye maisha yetu. Kwa unapokuja, hakikisha akili yako, moyo wako, mwili wako uko awake, uko hai. Unaposema katika jina la Yesu, mzimu wa kwetu unadondoka na unadondoka kweli kweli. Bwana asifiwe sana. Hakuna mahali unaweza kuomba maisha yako kama sio kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. So sijaja Moshi kutania mtu ya aina yoyote. Nimekuja kufanya kile ambacho Bwana amenituma nikifanya. Make sure unaondoka na baraka yako katika jina la Yesu. Make sure unaondoka na muujiza wako katika jina la Yesu. Familia yako inapona katika jina la Yesu. Watoto wanafunguliwa katika jina la Yesu. Haijalishi unaombea kwenye mazingira gani, maadamu mbingu iko wazi na inakusikia, Mungu atafanya wonders kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yeremia 1 mstari wa 5, Biblia inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukawa uko mahali hapa na unapitia mambo mazito kiasi kwamba unaona kama vile Mungu amekuacha, Mungu hasikii maombi yako tena. Umeenda maeneo mengi kwa ajili ya maombi, lakini na sadaka nyingi umetoa, but umefika kwenye kiwango ambacho unaona kama vile maombi ni hadithi, unaona kama vile ni maigizo, hayana msaada kwako. Inafika mahali unasema Mungu labda anajibugi watu fulani, lakini sio mimi. But today nimekuja hapa nikwambie, kabla ya misingi ya dunia kuwapo, Mungu alikujua. Narudia tena, narudia tena. Kabla ya misingi ya dunia kuwapo, Mungu alishakujua. Ulipokuwa kwenye tumbo la mama yako, Mungu alijua utambulisho wako. Na ulipozaliwa, Bwana aliweka kitu chema kwenye maisha yako. Japokuwa mazingira uliopo ni mazingira mabaya. Ukiangalia ndugu, ukiangalia mahali unapoishi, hakukupi ushirika wa kujiona kwamba wewe ni lolote au chochote katika taifa la Tanzania au mkoa au familia uliozaliwa. Lakini leo nimetumwa nikwambie, wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Hata kama mazingira uliopo yanasema hufai, hata kama mazingira au watu waliokuzunguka wanakuita tasa, hata kama watu waliokuzunguka wanasema nyumba yenu ni mlango wa saba, lakini nataka nikwambie, kabla hujaenda kwenye hiyo nyumba, Bwana alishakujua, Bwana alishakufahamu, Bwana alishakutakasa.
Haijalishi mazingira ulionayo, afya ulionayo, watu wanavyosema, lakini leo nataka ujione wa thamani mbele za Elohim. Narudia tena, kuna mtu mmoja Mungu anamponya. Nasema hivi, wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Mtu wa Moshi, you don't know what I'm talking about. Leo niko na fresh anointing ambayo hujawahi kuiona. Nimekuja kukuambia kwamba haujaja duniani kusindikiza watu wengine. Nimekuja kukuambia kwamba hata biashara yako inaweza ikawa top hapa Kiboriloni. Nataka nikwambie uchumi wako waweza badilika saa yoyote. Haijalishi watu wanasemaje, lakini nataka nikwambie neno la Mungu linapotamkwa halirudi bure, mpaka lifanye mapenzi ya Mungu yote, ndipo lirudi na taarifa. Kuna taarifa zako zinaenda mbele za Elohim today. Katika jina la Yesu Kristo. Somebody say amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen.